Okay.
Na watu wanane, kati ya watu wanane nimetoka mimi. Kwa hiyo wamebaki saba. Kama ameshawekwa basi kwenye nafasi yangu niliyokuwepo nayo, basi atakuwa amewekwa mtu mwingine. Lakini acha nikwambie kwamba hawa watu wanane ndio tulikuwa na uwezo mkubwa kwa sekta zote ambazo zinahusiana na uchawi.
Okay.
Kwa hiyo nikizungumzia uchawi, nazungumzia uchawi ambao sio wa kuusikiliza. Nazungumzia uchawi ambao niliutengeneza, nimeufanya, na tayari ninajua kazi za uchawi wa aina yoyote. Kuna watu wasikilizaji hawaelewi, pengine na watu wengine wanaweza kuwa wanazungumzia tu uchawi. Unaweza kumkuta mtu anazungumzia uchawi lakini haelewi kwamba uchawi ukoje.
Okay.
Uchawi una matabaka pia.
Okay.
Uko uchawi ambao ndio maana kuna wawangaji ambao wanawanga ni wachawi. Lakini pia kuna wachawi ambao hawana uwezo wa kuwanga, lakini pia nao pia ni nini? Ni wachawi. Lakini pia kuna wachawi ambao hawaruhusiwi kukaa na misukule. Nikisema misukule ni watu ambao ndugu wanajua kama wamefariki, lakini kwa sababu msukule ni mtu ambaye hajafa.
Okay.
Japo zile familia zinakuwa zinakaa tu zinafahamu kwamba ndugu yao alishafanyaje, Alishakufa, lakini hajafa.
Alikufa.
Hao ndio wanaitwa misukule.
Okay.
Sasa kuna wachawi ambao hawaruhusiwi kukaa na misukule. Lakini pia kuna wachawi ambao kazi yao pamoja na kwamba ni wachawi, lakini kazi yao ni kutoa tu taarifa za watu ambao wanaohitaji kufanyaje? Kuuawa.
Okay.
Kwa hiyo kazi ni kutuletea kama vile mimi nilivyokuwa napokea taarifa tofauti tofauti ambazo ni za watu ambao walikuwa wanahitaji kuuawa. Kwa hiyo napozungumzia uchawi, mtazamaji unayonitazama, unaongea na mtu ambaye ndio alikuwa ni bingwa wa uchawi, na mimi saizi umri wangu kidogo umekuwa.
Okay.
Kitu kilichonipa kipaumbele sana kwenye sekta ile ya uchawi ni kwa sababu niliingia kule nikiwa bado umri wangu ni mdogo. Na kilichonifanya kwamba nipendwe ni kwa sababu nadhani walitathmini kwamba mpaka kufikia umri fulani nitakuwa nimeshaua watu wengi. Na ni kweli nilikuwa tayari nimeshaua mpaka kuokoka. Ukiniuliza idadi ya watu ambao tayari nishawaua kwa mikono yangu, nishawatoa kwa mikono yangu, kwa uchawi, achana na ujambazi, kwa uchawi tu, ni wengi sana, kwa sababu wapo watu wengine ambao nilikuwa nawaua kutokana kutengeneza na ajali, kutengeneza hizo ajali.
Yeah.
Lakini pia kuna watu ambao nilikuwa tunaamua tu, kwa sababu uchawi ni kama vile kuchaji simu. Simu yako kuna muda simu inaisha.
Okay.
Asikwambie mtu, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni rafiki yako, ni baba yako, kwamba ni mchawi lakini hawezi kuua. Ukishakuwa mchawi ni automatic kwamba umejitoa kwamba nitamuua, nitaua, kama ni baba yangu, kama ni mtoto wangu, kama ni ndugu yangu, kama ni nani wa aina yote ambaye amekusudia kuuawa, lazima afanyeje?
Okay. Utaua.
Au utaua. Ndio hivyo maisha yangu niliyokuwa nayo. Kwa hiyo mtazamaji unanitazama, niseme tu umepata neema ya kunitazama mimi. Mungu akubariki sana kupitia Davistar, Mungu akubariki sana. Na watu wanaonitazama, Davistar ni mtu muhimu sana. Acha niseme hiki bila kubeza na bila kuficha kwamba watu wanamfahamu Mussa Chesa kwa kupitia Davistar.
Sawa. Yeah.
Na Davistar unatumia gharama nyingi sana kusafiri kwenda huko na kule. Naomba niseme wewe utakayeguswa na haya yatakuwa ni maombi maalum juu yako. Wewe unanitazama, wewe utakayeguswa kusapoti chochote kile utakachosapoti kwa Davistar, chochote, naomba nikutabirie, kama una shida yoyote ambayo uko nayo, nasikia Roho wa Bwana anasema juu yangu. Una bahati sana leo.
Amen, amen, amen.
Nasikia Roho wa Bwana anasema juu yangu. Na kuna watu kama wawili wanahitaji kufanya kitu kwako. Kuna watu wawili wanafanya kitu kwako, na hiki useme baada ya kuwa wamefanya, kwa sababu na wao pia kuna kitu ambacho Mungu atafanya juu yao. Na wewe utasema kwa nafasi yako kwamba hakika nimefanyiwa kitu fulani na watu fulani kwa sababu hii.
Nitatoa ushuhuda.
Wewe unatakiwa kufanya kitu fulani.
Kitu chochote ambacho Mungu anakusukuma kwake fanya, kwa sababu kuna kitu Mungu ameona katika maisha yako. Kuna shida ambayo, kuna watu ambao mmefungiwa, ulikuwa na miradi ya yendi, kuna mlikuwa party na mmeshare na watu fulani. Roho Mungu anasema na mimi, ulikuwa umeshare na watu fulani kwenye kampuni yako, alafu wale watu wamekuzunguka, wamekugeuka, na unachoona ni kwamba unaenda kudhulumiwa haki yako. Sikiliza, Mungu anakwenda kurekebisha kila kitu. Unarudi kukaa kwenye mstari, na kuna vitu ambavyo Mungu anakwenda kuvifanya kwako. Sasa naomba niseme, katika vitu utakavyovifanya, hata kama utatoa sadaka yako, lakini naomba fanya kwa nani? Kwa Davistar. Davistar ndiyo amesababisha ujumbe huu ukufikie wewe. Kwa hiyo naomba kwa maombi haya niseme Mungu akubariki wewe unayekwenda kufanya na kusikia. Na naomba katika watu wawili, naomba uwe wa kwanza, mtu wa kwanza kufanya kitu chochote kwa ajili ya Davistar Mata. Mungu anakwenda kufanya kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa katika maisha yako, ambacho itabaki kuwa kama ushuhuda katika maisha yako. Davistar, una bahati sana kwa sababu Roho Mungu amesema na mimi. Una bahati sana. Naomba nikushike mkono.
Nashukuru sana.
Yeah, Mungu akubariki sana sana sana.
Amen, amen, amen.
Yeah, kwa hiyo ninapozungumzia uchawi nazungumzia vitu ambavyo ni vitu ambavyo nimevifanya. Tena nimevifanya sio kwa 80% au 90%, nimevifanya kwa 100%. Kwa hiyo wewe mtazamaji ambaye unanitazama, unanisikiliza, nadhani tayari umeshaelewa kwamba unaongea na mtu wa namna gani. Sasa kuna kitu uliniuliza.
Yeah.
Ukasema kuhusiana na majeneza au jeneza. Kuna ajali nyingi sana, na hiki nazungumzia, hiki kinatendeka kwenye swala la uchawi.
Okay.
Mimi nimetengeneza ajali nyingi sana. Nimetengeneza ajali nyingi sana. Na sasa naomba nizungumzie, nimeshazungumzia ajali nyingi sana ambazo wewe kama umekuwa ni mfuatiliaji umezisikiliza sana. Na hapa nataka nizungumzie ajali ambayo inamuhusu mtu ambaye unakuwepo uko naye, lakini unataka kile chombo mmechosafiria kipate ajali, halafu kisiwahusu wale wote waliomo mle mwenye ile chombo, kimuhusu yule mtu mmoja ambaye tayari amekusudiwa kwa ajili ya kutengenezewa ile ajali ambayo ulikuwa umefanyaje, umekusudia. Na huyu mtu anamuhusu mtu ambaye kama mimi ni mtu ambaye nilizungumza kwamba mimi nilifanya mikataba.
Yeah.
Mkataba niliofanya mimi nilipokuwa, ndio maana napozungumzia shetani ni kwa sababu unamfahamu. Nasema shetani katika vitu ambavyo shetani alipata hasara ni kunipoteza mimi. Na ninaomba nizungumze tena, wewe unanisikiliza, nazungumza kwa kusisitiza kwamba ninamzungumzia shetani kwa sababu mkataba wangu mimi sikupewa na mtu mwingine yeyote, nilipewa na mtu aliyojitambulisha kwamba ni Lucifer, na Lucifer ndio shetani mwenyewe. Nimepata mimi, nilipata sijui ni mkosi, sijui ndio bahati, nilipata kuonana naye mwenyewe Lucifer wakati nimeenda wapi? Kuzimu. Mkataba wangu mimi sikupewa na majini au na kajini fulani, kwa sababu majini nilikuwa naamrisha mimi kufanya nayo kazi. Nilivyotoka kuzimu mimi nilikuwa nafanya kazi na majini kwa jinsi ambavyo ninavyohitaji, na ndio maana nilienda mbali sana kutengeneza maajali ya aina yoyote nilikuwa najisikia kufanya, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kubadilika mara 23, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kufanya kazi na majini ninayohitaji kufanya. Nadhani Watanzania, watu walioko nje watakwenda kufahamu kwamba nilikuwa nafanya kazi hizo kwa namna gani. Sasa naomba nizungumze, nilikuwa nafafanua jinsi ambavyo namsema shetani kwa sababu namuelewa.
Okay.
Na yeye ndio alinipa mkataba. Kwa hiyo unaweza kujiuliza, huyo huyo shetani ambaye watu wanaendelea wachawi, Mungu wao ni shetani, huyo ambao wanamtumikia kwa sababu ni shetani, lakini wachawi wameshindwa kunimaliza mimi kwa sababu nizungumzie kwa habari ya yale majeneza.
Okay.
Yale majeneza yanakuja kwenye habari ya kutengeneza ajali. Ajali ambazo zinatengenezwa kwa mtu ambaye inamhusu, lazima utengeneze jeneza.
Okay.
Na lile jeneza kinachokuwa mle ndani kinakuwa ni jina lake tu. Kama ulipata namba ukiamini, kama ulipata jina, amini nguo yake, kama ulikosa jina lake lakini ukaletewa hata nguo yake, ile nguo unaiweka kwenye lile sanduku.
Kama ni hamna nguo, jina lake unaliweka kwenye lile sanduku ambalo ndio unayafanya yale maandalizi ya kutengeneza ile ajali yake. Na huyo mtu anakuwa ni special.
Okay.
Nilizungumzia mwanzo kwamba mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye anakuja kuhusika kwenye mikataba yako.
Okay.
Kama mimi nilitaka kuzungumzia mwanzo afu nikatisha, lakini naomba nizungumze kwamba mimi nilikuwa nina mikataba yangu. Na mikataba niliyoifanya ni ile mikataba ambayo ilikuwa inahusu maisha yangu. Mimi nilienda kuzimu na miaka 35.
Okay.
Kwa hiyo na kule kuzimu mikataba yao inakuwa kwenye miaka 70. Kwa hiyo kama umeenda una miaka 35, kwa hiyo inagawanywa 35 ya kwao katika ile 70, umekuwa umebakiza miaka mingapi?
Okay. 35.
Kwa hiyo hiyo miaka iliyobaki wameshaitoa ya kwao ile 35, kwa hiyo ya kwako inakuwa imeshajumuishwa. Sasa umebakiza miaka mingapi ili kusudi ya kwako ifanyaje, ichukuliwe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimebakiza miaka 30, miaka 6 tu ambayo ndiyo ilikuwa imebakiza katika nini, umri wangu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo niliingia na miaka kama 20 na kitu tu. Kwa kujumlika 35 ukajumlisha na 35 ambayo nitakuwa nimeitumikia, kwa hiyo niliingia kule na miaka 20 kama na 9.
Okay.
Ukiweka pale, kwa hiyo unapata miaka 6 ambayo ilikuwa imefanyaje, imebaki.
Okay.
Sasa katika vitu ambavyo nilivyopewa, nilikuwa nimepewa ili kurudisha umri wangu lazima niue watu ambao watakuwa wanahitaji ile, kama ulikuwa nimekuwa wewe una miaka kadhaa, kwa katika ile miaka kadhaa inachukua miezi miwili tu inapandishwa kwenye ile mikataba yangu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nitakiwa niue watu wengi sana, na nilikuwa nilishaanza kutekeleza. Sasa naomba nizungumze mtu ambaye unatakiwa kupandishwa miaka 3.
Okay.
Miaka 3 ndio huyo mtu special, na huyo mtu anatakiwa awe ni mtu maarufu wa eneo husika, kama ni mtu fulani ambaye anakubalika, kama ni mtu. Kwa hiyo yule unaokimpata ndio unamtengenezea hilo jeneza.
Okay.
Ukishatengeneza ndio unatakiwa kusafiri naye. Na hiki ndio kitu ambacho kilitokea pale Tabora, na tulikuwa tumelenga basi kampuni moja la pale Tabora linaitwa NBS.
Okay.
Na ndio basi ambalo nilisafiri nalo kutoka Kigoma kuelekea Tabora, na nilitakiwa kutoka Tabora tena kuondoka pale kwenda Mpanda.
Okay.
Na yule mtu ambaye tulitakiwa kusafiri naye ni mtu ambaye alikuwa anatakiwa kutoka Tabora, ambaye tayari tulikuwa na agent ambaye alikuwa yuko Tabora, ambaye tayari alishanipa jina lake na ambaye tayari nilikuwa natakiwa kuondoka na ambaye jina lake ndio lilikuwa liko mle kwenye nini, kwenye jeneza.
Okay.
Lakini niseme tu kwamba ni Mungu alikuwa anaenda kusitisha matukio yangu, lakini pia ilikuwa ni neema iliyoko juu ya yule mtu kwamba isiweze kutokea, kwa sababu kilichotokea ndio hiki ambacho nahitaji kusema na watazamaji ambao wananisikiliza. Nikasafiri kutoka pale Tabora mpaka pale Kigoma mpaka pale Tabora.
Okay.
Siri ya jeneza lile ambalo unatakiwa umelitengeneza halitakiwi lilale,
Haitaki kulala.
halitakiwi kulala. Yaani hiyo siku umeolitengenezea lazima itekeleze hiyo ajali.
Okay.
Sasa kilichotokea pale Tabora, nimesafiri na NBC na NBS. Kwa maana nikifika Kigoma lazima nipate magari, kwa sababu yule mtu aishapelelezwa hadi siku anasafiri. Kwa hiyo ikaonekana anasafiri na basi la mchana ambalo linatoka pale Tabora, baada ya kusubiria mabasi mengine yafaulishiwe pale wale abiria waondoke kuelekea wapi? Mpanda.
Okay.
Ilikuwa ni bahati yake,
Okay.
ambayo ndio ile ambayo nahitaji kulizungumzia.
Yeah.
Nimesafiri nikafika Tabora. Nifika pale Tabora nikashusha lile sanduku kama begi limetengenezwa vizuri tu, kwa hiyo liko tu kama box fulani, kwa sababu nilikuwa nimetengenezwa, kwa sababu sio alitakiwi liwe kubwa, unatengeneza tu kiboksi mradi lile jina liweke pale, lakini manuizi yote unayoyanuia unayanuia kama ni sanduku ambalo ndo sawa na jeneza.
Okay. Okay, sawa.
Kwa hiyo nikawa nishafanya kila kitu, nikafika mpaka pale Tabora.
Yeah.
Tukashuka kwenye ile basi la NBS. Tulivyoshuka kwenye ile basi la NBS, kulikuwepo na NBS ambayo inaenda kule Mpanda. Sasa baada ya kushuka tumekaa, ile NBS ilitakiwa kuondoka kwa sababu yale mabasi yanafika Tabora saa 6:30, saa 7. Kwa hiyo muda ikifika lile basi lingine lifanyaje? Liondoka.
Liondoka.
Tuliofika pale Mimi nikawa najua tayari basi nafanyaje, nitaanza safari. Nikashusha mzigo wangu, nilivyoshusha mzigo wangu lile jeneza, naposema mzigo ni lile sanduku ndio kwa nalo, nikaliweka pale chini pale stendi, kwa maana ya kusubiria basi ambalo tunahitaji kusafiri nalo.
Okay. Yeah. Mm.
Tumekaa pale saa 7, saa 8, saa 9, saa 10
Mm.
tukatangaziwa kwamba ile basi iliyotakiwa kuondoka saa fulani halitaondoka, badala yake litaondoka kesho asubuhi.
Okay.
Nikashika kichwa namna hii, nikasema inakuwaje? Kwa sababu siri ya kile kinachoenda kufanyika ndio ile ambayo niliopo nayo kwenye nini, kwenye sanduku.
Yeah.
Pamoja na kwamba huaga watu wengine wanakumbwa na hilo tukio, gari inapokuwa imefanyaje, imeanguka, kuna watu watavunjika miguu, kuna watu wanaweza kusindikiza yule bwana, kusindikiza yani wanaweza kufa na wao, japo wanakuwa ni sehemu ya kuongezea tu kile ambacho kimechukua kimetengenezwa.
Yeah. Yeah. Okay. Mm.
Ikatangazwa kwamba ile gari halitosafiri, litaondoka kesho yake.
Yeah. Mm.
Nilijua tayari kimeumana, kile ambacho tulikuwa tumekitengeneza kikawa hakikuendelea.
Okay. Yeah.
Nikampigia yule simu bwana yule aliyeko pale Tabora, anakaa sehemu moja panaitwa Ng'ambo pale Tabora, ambayo ndio agent mpaka sasa hivi tunazungumza, yeye yuko Tabora na anaendelea kupiga nini, kupiga kazi, ndio anayekusanya hizo ajali zitazotokea kwa mkoa ule wa Tabora.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Nikampigia simu nikamwambia, hii kitu mbona wameahirisha, itakuwaje?
Yeah.
Akasema sasa tutafanyaje? Tutafute mtu mbadala ambaye anaweza kufanyaje
Yeah.
kuziba ile nafasi. Ni mawazo ambayo tulikuwa tuko nayo, lakini haikuwezekana, haiwezekani kwa sababu yule tumeshamnuia kutoka wapi?
Yeah. Yeah. Kigoma.
Toka Kigoma.
Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya, lile sanduku lilikuwepo liko pale, na kitu ambacho nitakiwa nikiseme kingine ambao watazamaji waelewe, ambacho nitaka kukisahau, kuna vitu viwili ambavyo vinatengenezwa kwa ajili ya kumchukua mtu, kwa sababu yule mtu anayetengenezewa ile ajali haendi kuzikwa kama yeye, yeye anatolewa mtu mmoja, ndio hiyo ile watu wanaoitwa misukule.
Okay. Mm. Okay. Mm. Okay.
Kwa kuna watu wengine wanakufa, wanapata ajali, watu wanakaa najua kabisa kwamba hii ni ajali imetengenezwa tu kikawaida, lakini kumbe pale inapotokea pup, tayari yeye moja kwa moja automatic anarudi kule alikotengenezewa nini ile ajali yake.
Mm. Okay. Mm.
Sasa wakati tunajadiliana jinsi gani ya kuweza kufanya kile kitu, tukapata majibu kwamba haiwezekani.
Okay.
Kilichoendelea, nadhani watu wa Tabora wanaelewa, kwa sababu mbali na jina la yule mtu, kuna vitu viwili ambavyo waga vipo mle ndani kwenye sanduku husika ambavyo ndio vingi, na sasa hivi wachawi wamebadilisha.
Mm. Mm.
Hivi ninavyozungumza wachawi wameshabadilisha mfumo ambao uliopo.
Okay. Mm.
Ulikuwa ni mfumo wa kwenye kuna miti ya migomba.
Okay.
Miti ya migomba, yani kwa Kiha tunaita vitumba gugwa.
Mm.
Vitumba gugwa ni mti, ni mgomba ambao unakatwa juu na chini, ambao unatumika kwa kubadilishia kile kivuli cha yule mtu, ndo kinawekwa kwenye ule mgomba.
Yeah.
Ukishawekwa kwenye ule mgomba, kwa hiyo watu watakao, hata wale wanaokuja kuaga mwili au kama wamepeleka nyumbani, wakiangalia wanauona kama ni mwili wa yule bwana, lakini kumbe sio ule mwili.
Yeah.
Kile kinachotumika pale ni kile kivuli ambacho kimechowekwa pale. Ndio maana hapo mwanzo nimezungumza na hiki nitaenda kufafanua kwamba kuna watu wanaishi na misukule nyumbani kwao, halafu hawajui kama ni msukule, kwa sababu muda wa kumchukua yule mtu unakuwa bado haujafika.
Yeah. Mm.
Kinachotolewa kinakuwa kimetolewa kivuli, kinakuwa kinatengenezwa, muda mwingine kinarudishwa. Kwa hiyo mtu anabaki kama zezeta zezeta tu pale nyumbani. Watu wanamuona wanajua inawezekana. Ndio hao sasa unakuta wanahangaika kwa ganga, wanahangaika kwenda huku na kule, wanafikiria mgonjwa wao atapata nini.
Yeah.
Nimezungumza kwamba kuna vitu ambavyo vinawekwa kwenye ile jeneza, ambacho kimoja ni huo mgomba, lakini wachawi wamebadilisha kwa sababu watu wengi wamekuwa wanaendaenda kwa waganga, waganga wanapata kuona ile ni mgomba, ile ni nini.
Okay. Mm.
Wamebadilisha system.
Okay.
System imebadilishwa kwa, kuna mti mmoja kwa huku Kigoma unaitwa Igihondo Gori.
Mm.
Kiondo Gori Ni mti fulani ambao uko maalum sana na mara nyingi sana unapandwa, unapatikana kwenye miji ya wachawi au waganga wa kienyeji, kwa sababu ni mti ambao ndio unatumika pia kwa kugeuza wale watu ambao wanaenda kuzika, wanaenda kuona, wanajua wamemzika mtu wao, kumbe wamezika hicho kiondogori.
Okay. Okay.
Sasa wakati nimetengeneza ile kitu mti nilioweka mle ndani, niliweka hicho kiondogori ambacho sasa baada ile ajali kukamilika huruhusi tena kurudi na nini na lile sanduku. Lile sanduku lazima libaki pale pale, ambapo sasa hakuna kama biashara imeishia hapo hapo.
Okay.
Kwa hiyo nyie mlioandaa mnarudi kuwajibishwa, kwa sababu ile mawasiliano ya ile gari au mawasiliano ya pale mlipoenda kufanyia ajali yamekuwa tofauti.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikaliacha lile sanduku pale Tabora. Nilipoliacha pale Tabora, nadhani watu wa Tabora pale stendi wanajua, kwa sababu ilileta gumzo kubwa sana pale, kwa sababu ni sanduku ambalo kwa nguvu iliyoko pale, ukienda wewe mtu wa kawaida kabla ya zile siku kufika, kwa sababu ile sanduku lilikaa pale Tabora siku tatu, ambazo ni siku tatu ambazo ile nguvu iliyowekewa kwenye ile sanduku inakuwa sasa imefanyaje, imeondoka.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa hiyo linabaki ni sanduku peke yake. Watu wa Tabora wanaelewa, wa pale stendi mpya, stendi mpya ya Tabora wanaelewa, kwa sababu ilifikia stage mtu ukienda kutaka kugusa lile ule, kwa sababu kwa hali ya kawaida mwenye mzigo haonekani.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inafikia hatua kwamba watu haikusanyi ile mizigo, labda mtu atakayekuja kwa ajili ya kutaka ule mzigo atafanyeje?
Auchukue.
Atakuja kuchukua, atauliza mzigo wangu ni mzigo fulani. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza, na hicho ndicho kilisababisha ule mzigo ukae siku tatu, wale wahusika wa mizigo wakataka kwenda kuchukua ule mzigo.
Yeah.
Kila wakitaka kwenda kule kuchukua ule mzigo, ule mzigo unajitoa kwenye ile eneo ulipotoka, unahama kutoka sehemu ile kurukia sehemu nyingine.
Yeah. Okay.
Kwa hicho kilifanya mpaka ule mzigo ukakaa siku tatu pale bila kuguswa tena, bila kushikwa wala kufanyaje.
Okay. Okay.
Lakini kilichoendelea baada ya zile nguvu zilizokuwepo na zile siku tatu, basi watu wakachukua ule mzigo na wakafumua.
Yeah.
Walivyofumua wakakuta vilivyomo vile mle ndani. Ndio hapo watu wakaanza kutangaza kama watu walivyosikia kwenye vyombo vya habari kwamba kuna sanduku limeogotwa na lina imani za nini, za kishirikina pale Tabora.
Okay.
Aliyekuwa amefanya hilo swala ndio mimi Mussa Chesa ambao nakwenda unayoendelea kunisikiliza.
Sasa wakati umezungumzia pale, wakati mfano wa ile jeneza ambapo kuna sehemu ulisema kwamba kwenye ajali kuna mlengwa anaweza kuwa mtu mmoja, lakini kuna gari kuna watu wengi ambao wengine wanaweza wakafa pia kwa sababu ajali imeshatokea, wengine wakavunjika miguu, lakini wengine wakapona. Sawa? Itakuwaje kwenye ile ajali, kwenye ile basi au gari yoyote ambayo imelengwa, kuna mlengwa yuko pale, na huyu mlengwa tunazungumza yule ambaye hana power ya Mungu, yani kwa vyovyote lazima afe, umeelewa? Lakini kwenye ule usafiri kukawepo mtu mmoja wa Mungu ambaye yeye utaratibu wake kama ulivyo, kabla ya safari yote kupanda, huwa anajifunika pale nini, huwa anaomba vizuri, anakuwa yuko safi, yuko nini, yuko vizuri yani, umeelewa eh? Na huwa na power tuseme ya Mungu, umeelewa eh? Na inapotokea ajali na mlengwa kwenye gari lile alikuwa ni yule mtu mwingine ambaye labda nyinyi mmemlenga au wachawi wamemlenga, lakini kwenye ile gari anatokea huyo mtu mwingine ambaye ana power. Ikitokea ajali vipi? Kwamba yule mlengwa atakufa, yule wa Mungu atapona, au yule wa kupitia wa Mungu anaweza akazuia ajali isitokee?
Sawa, mimi nataka nijibu kitu kimoja. Siku zote Mungu akiachilia mkono kwenye kitu chochote kimechopangwa na mwanadamu, hakuna anaweza kupangua nguvu za Mungu.
Okay.
Na ukiona Mungu ameachilia kitu kifanyike, ujue kuna makusudi ya huyo huyo mtu wa Mungu, kwa sababu anaweza kuwepo mtu wa Mungu Lakini pia ajali ikafanyika.
Okay. Okay.
Na ikitekelezeka ile ajali, akaguswa yule yule ambaye alikuwa amelengwa.
Okay.
Lakini kwa sababu mtu wa Mungu yupo, yeye akaendelea kuwepo na asiumie na kila kitu kikawa safi kwake yeye.
Okay.
Lakini yule ambaye alilengwa, kwanza mpaka umefanikiwa kutengenezwa, hauna nguvu ya Mungu.
Okay.
Kwa sababu kama ungekuwa na nguvu ya Mungu, Mungu angeweza kuzuia yale mambo yote na mipango yote ambayo tulikuwa tukiifanya kwako isifanyaje, isitekelezeke.
Okay.
Lakini kwa sababu wewe ni mweupe tu, hamna kitu, ndio maana mpaka yale matukio mipango tunayoipanga yote inafanyaje, inatekelezeka. Lakini hiki kitu umechokiuliza ni kikubwa sana. Hata wachawi wanaiogopa nguvu ya Mungu.
Okay.
Lakini pia kuna watu ambao wanafanya kuisema nguvu ya Mungu au kuomba maombi ya Mungu kama maigizo.
Okay.
Alafu wakiwa bado wana vitu vingine wanavyoendeleza navyo. Au watu haijalishi umesemaje, utaenda tutajibikwa.
Okay.
Kwa sababu ni heri iwe moto au baridi kuliko kuwa vuguvugu. Kwa hiyo hapo utamalizwa tu.
Shalom, shalom. Assalamu alaikum. Mambo vipi? Na imani uko sawa, uko vizuri, uko poa kabisa. Ni jambo zuri la kumshukuru Mungu, na mimi nafurahi pia na nashukuru pia niko salama, lakini furaha yangu zaidi ni napokuona wewe pia uko hapo unatazama na wewe ni mzima wa afya, uko vizuri. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, tulitukuze jina lake na kulibariki jina lake bila kujalisha sisi tunatoka wapi, imani zetu hivyo. Lakini kwa sababu wote hapa tunampenda Mungu na ndio maana tuko hapa na tunajua kuzaliwa kwetu na kila kitu ni kwa sababu yake yeye pia. Kwa hiyo lazima tumpende Mungu na tumtukuze kwa namna yoyote ile bila kujalisha upo katika imani gani. Kwa hiyo nimekuja hapa kwanza na kushukuru kwa ni kama sema support ambayo umekuwa ukiendelea kutazama kipindi. Kutazama kipindi imekuwa ni kama support fulani, ingawa ni wajibu wako pia kutazama, kwa maana ya kipindi ni kizuri, kinakuelimisha, so usikikimbie, lazima ukitazame. Kama ambavyo mimi najitahidi kukutana na watu tofauti ambavyo nakutana nao, wananielimisha, wananifundisha vitu vingi. Kwa hiyo lazima tutazame vipindi, kwa sababu bila kutazama vipindi hivi tutajifunza nini? Fikiria mambo yote ambayo tumeyajua toka tumeanza kufanya vipindi hivi, ambayo tumeyajua kupitia kipindi hiki ni mangapi? Ni mengi sana. So tunakutana na watu tofauti ambao wana vitu vya aina tofauti. So mimi nakushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi pia, kwa sababu mpaka hivi tunavyoongea inawezekana kuna wengine waliishia njiani kwa sababu mbalimbali, wengine waliumwa, wengine walifariki pengine, wengine labda kulitokea kitu fulani akakwazika, umeelewa eh? Labda alikuja mtu fulani akaongea kitu fulani kwenye kipindi akakwazika, akaondoka zake. Lakini mimi nikusihi, wala usiondoke, kwa sababu hivi ni vipindi ambavyo vina faida, sio kwangu, kwako wewe. Kwangu mimi sinaweza nikamfuata tu mtu hata nikaongea naye tu pengine pembeni huko akanisimulia, nikajifunza kama nahitaji kujifunza pale afu vikaishia. Lakini nafanya hivi na wewe pia uweze kupata, kwa sababu sio kila mmoja anaweza kufanya hichi kitu. Wewe uko hapo, una uwezo wa kufanya hichi kitu pengine, kwa mimi niko hapo kama ambavyo mimi sina uwezo wa kufanya hicho kitu ambacho unakifanya au kazi ambayo unaifanya. So tumshukuru Mungu na tumtukuze Mungu na kulibariki jina lake pia. Lakini nimekuja hapa kwanza ni shukurani hiyo, lakini cha pili nimekuja hapa kuna ombi nataka na kuomba pia uweze kulifanya kwa ajili ya media ya kwetu hii pia. Sana tunazungumzia kuhusu hawa watu ambao tunafanya nao vipindi, umeelewa eh? Tunashindwa kuwapata wengine wengi sana, wengine wako mbali ambao bado hatujafanya nao. Na mimi nikwambie ukweli, kuna watu wapo mikoani ambao tayari mawasiliano nao tunao, tushazungumza nao, bado tu kwenda kuwafikia huko, lakini wako mbali na shida inakuja kwenye gharama, namna ya kuwafikia. Unajua YouTube kweli wanatulipa, lakini kesi ni kidogo sana. Hata maisha yako mengine, maisha mengine kuyafanya unakutana naye hayawezi kwenda. So fikiria hizo safari zote. Muda mwingi mimi niko mkoani kwenye mabasi, so mimi sina hata gari niseme tembelee private. So muda mwingi nipo kwenye mabasi, nikitoka huku naenda huku naenda huku naenda huku. Fikiria, nafanya hivyo kwa ajili ya wewe, nafanya hivyo kwa ajili ya Mungu, umeelewa eh?
Kuna kitu ndani kinanisukuma kwa ajili ya kufanya hivyo, kwa sababu nimeona hakuna, kama kuna wengine sawa wanafanya, lakini mimi pia nina hiyo na nafasi, lakini na wewe ushakuwa hapa pia, so lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo shukurani sana kwa hilo. Lakini sasa kuna hao watu ambao wako mbali na mimi sina fedha ya kuweza kuwafikia, lakini uko wewe hapa ambaye unatazama na ni miongoni mwa mnufaika wa hichi kipindi. Kwa hiyo ombi langu kwako, nataka uwezeshe ili tuweze kuwafikia watu. Wapo watu kama 10 hivi, mikoa tofauti tofauti, kuna Tanga, sijui kuna Sumbawanga, sijui kuna sijui Bukoba, sijui Morogoro, wapi wako watu huko na wana story kali, wana shuhuda kali, wana mikasa mizito katika maisha yao. Ni mikasa ambayo hakuna, yani katika watu wote ambao tushafanya nao vipindi hapa, wakaja ukawasikia, kuna wengine wamezidi. Kwa hiyo kuna wengine ukiwasikia hivyo mwenyewe una si unasema sasa wako watu hao, lakini hatuna namna ya kuwafikia na sisi hatuna vyanzo vingine vya fedha. So hii ni huduma bila kujalisha wewe ni wa imani gani. Kama ambavyo umekuwa ukienda msikitini, ukienda kanisani, kuna namna huwa unatoa. Ukitoa pale unatoa kwa ajili ya Mungu. Hii haina tofauti na msikitini au kanisani. Kwa maana hapa anazungumziwa Mungu bila kujalisha ni wa imani gani. Atakuja Muislamu atamuongelea Mungu, atakuja Mkristo atamuongelea Mungu. Tutapishana tu kwenye namna gani ya kufika kwake, lakini hii haina tofauti na kanisani na msikitini pia. So kama ambavyo umekuwa na utaratibu wa kwenda msikitini na kutoa sadaka, kanisani kutoa sadaka, unampa mchungaji wako, najua huo umwangalii mchungaji wako, huo unamwangalia Mungu. So hapa pia unatakiwa ufanye hivyo na usiniangalie mimi. Usiniangalie mimi. Picha hapa kweli ambayo iko mbele yako ni ya picha mimi, lakini nyuma yake yuko Mungu ambaye huyu ambaye anakutazama wewe kwa ajili ya uweze kufanya hichi kitu. Umeelewa? Ufanye hichi kitu kwa ajili ya kusaidia watu wengine tuweze kupata, sababu kipindi kinavyokuwa kinaruka watu wengi wanapata knowledge, wanafahamu mambo, kinakuwa kinawafundisha watu wengi. So Mungu anakutazama pia kwenye hilo kwa jicho lingine kabisa. So anategemea pia ufanye hivyo kwa sababu anajua uwezo wa kufanya unao, upo ndani ya mamlaka yako na uwezo huo unao, bila kujalisha una matatizo yako, una changamoto zako, una majukumu yako, lakini uwezo wa kutoa kwa ajili ya kuwezesha sisi tuweze kufika huko, niweze kufika huko, upo. Na uwezi kusema, ukisema usubiri wakati fulani ukiwa fresh uko okay nini, huo wakati waga ufiki. Kila siku kwanza fedha waga haitoshi, umeelewa? Fedha waga haitoshi. Kwa hiyo kuna hicho kitu fanya, na fanya kwa ajili ya Mungu, usifanye kwa ajili ya watu, usifanye kwa ajili ya kuniangalia mimi. Alafu kuna kitu kimoja labda ni siri kama hujawahi kuigundua. Baraka nyingi waga anatoa Mungu, si ndio? Baraka nyingi anatoa Mungu. Na kama anatoa Mungu sasa kuna namna nyingi ya kuzipata baraka za Mungu. Moja wapo ni kujiunganisha na kitu ambacho kinamzungumzia Mungu. Umeelewa? Yaani sababu unaweza kuwa kweli unasali, unakwenda zako kanisani ile, unapiga maombi pale, unakesha, unalia nini nini nini, una mambo yako pale. Msikitini unasoma zako dua pale nini, shehe nisomee bana, mtumishi niombee bana nini, umeelewa? Lakini unaombewa au unaomba mwenyewe ili upate baraka za Mungu. Umeelewa eh? So kuna hiki kingine ambacho unaweza hata usihangaike. Sio kuhangaika kwa maana uache kusali kuomba, lazima ufanye hivyo, lakini hii ni njia mojawapo mbia ambayo ni ya baraka za Mungu. Alafu katika vitu vyenye viko powerful zaidi ni kugusa maisha ya watu wengine. Kuna baraka nyingi sana kwa Mungu kwenye kugusa maisha ya watu wengine, kwenye kugusa kitu ambacho kinahusiana na Mungu. Fikiria, huwa unampenda Mungu na huwa unasali ukimuomba Mungu. Alafu fikiria kuna kitu kipo kinafanya kazi ya Mungu na Mungu anakitambua na anakipenda kwa sababu kinachofanyika pale kinafanyika katika roho na kweli. Umeelewa? Fikiria hicho kitu kiko pale, alafu pengine hutaki kukisapoti, kujiunganisha nacho. Fikiria mara mbili. Kuna baraka zingine Mungu unaweza usizipate. Pengine una vifungo wewe, umehangaika muda mrefu na umehangaika kwa wachungaji wengi, kwa mashehe wengi, lakini una uponi. Sikia, unaweza kugusa maisha ya mtu kwa namna yoyote ile na mambo yako yakaenda vizuri, kama ukafunguliwa na vitu vyovyote hivyo. Ukigusa maisha ya mtu manake umemgusa Mungu. Ukigusa kazi ya Mungu manake umemgusa Mungu mwenyewe. So kuna vingine wengine wao wanavipata kwa sababu tu huwa wanajiunganisha na kazi ya Mungu, anasupport kazi ya Mungu kuhakikisha ile kazi imeenda, kwa sababu kazi ikienda, akizungumza Mungu pale, Kikizungumzwa kitu ambacho watu mwisho wa siku wanamfuata Mungu bila kujalisha yeye ni Mkristo au Muislamu, atamwangukia Mungu, atampigia magoti Mungu. Mungu anaachia baraka zaidi kwenye watu kama hao. Alafu sisi duniani tupo katika vita vikubwa vingi zaidi. So kuna baraka nyingi ambazo waga zipo kwa watu, kuna ulinzi mwingi ambao upo kwa watu, na kwenye kugusa vitu vya watu, kwenye kugusa maisha ya mtu mwenye uhitaji maalum, watu wenye shida shida, kwenye kugusa watumishi kwa mfano kipindi kama hiki, kwa sababu ukikigusa hiki Mungu atakugusa pia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tuko hapa, anazungumzwa yeye hapa na huwa anatazama pia na anajua wewe unaangalia. So unafikiria hapendi, unafikiria anachukia ambacho mimi nakifanya? Jibu hapana, anakipenda. So kama anakipenda atafurahia pia yule ambaye atajitokeza kwa ajili ya kusupport hichi kitu pia kiweze kwenda. Nimekwambia kuna watu zaidi ya 10 wako mikoani, so uweze kufanya hivyo pia, na kuna muhimu sana pia wa kufanya hivyo. Kwa mimi nikushukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vikubwa zaidi ambavyo wanadamu sasa hivi uko hai unatazama hapo, ambavyo unatakiwa uvifanye ni kuiandaa kesho yako baada ya kuwa umetoka hapa duniani. Umeelewa? Kwa sababu ukipiga hesabu kwa mfano kama sasa hivi wewe kwa mfano una miaka kama 30, ujue kabisa ukiongeza miaka 20 mbele wewe una 50. Kama una 50 maana yake umeelekea uzee hapo. Muda wako unaelekea, unakimbia, unaishaisha hapo, yani muda fulani ule umepotea potea hapo. So unatakiwa ujiandae mapema. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaweka akiba zetu kwa Mungu ambavyo vitakuja kutusaidia ni pamoja na kufanya mambo mema mazuri hapa duniani. Miongoni mwa vitu ambavyo vizuri hapa duniani vya kuvifanya ni pamoja na kusupport kazi ambayo inahusiana na Mungu, mfano kama hii. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimezungumza hapo, unaweza usiseme mimi kwa sababu ukasema tunazungumza kuhusiana na kazi ya Mungu basi mimi nitaenda tukutoa kwenye madhabahu yangu. Umeelewa? Inaweza ukafanya hivyo, lakini kwa sababu nimekwambia hapa, so fanya hivi kwa sababu yuko hapa anayetutazama huko, si huo upo kila siku na unafanya pia mara nyingi pia. So huu ni wakati mwingine pia. Yaani unaona mimi kwa mfano naweza kusema tayari na kitu kadogo ambako ni kasadaka kangu ambako nimekafanya kwa ajili ya Mungu, ambako siku nikifa na imani Mungu kuna namna fulani pamoja na madhaifu yangu na madhambi yangu mengine ataniambiaga, wewe kuna kitu hapa fulani ulikifanya ambacho kilikuwa ni kizuri kwa ajili yangu. Nazungumzia hii kazi. So na imani hiyo kwamba kuna siku atanipongeza kwamba kuna hiki fulani ulikifanya kwa ajili yangu. So kuna namna nafikiri atafanya pale, sijui ni nini, kwa sababu huko kuna siri zingine nyingi zaidi huko mbinguni, na mimi sio mzuri sana katika neno, umeelewa? Lakini hichi ambacho nakifanya mimi ni kama kina matawi, yani mimi ni mmoja ambao kati ya hiki, lakini kuna wewe pengine ambaye ni kama mti fulani. Hiki ambacho nakifanya ni kama mti fulani ambao una matawi mengi, umeelewa? Nikiwa na maana ya mimi peke yangu si niko hapa mbele, lakini anaweza kujitokeza mtu mwingine huko akawa anasababisha mimi hiki kiende, umeelewa? Hilo ni tawi. Huyu mtu anaweza akasema asababishe labda bando tuweze kuposti, asababishe usafiri, asababishe ukifika kule sehemu ya kukaa, asababishe kuna zile watu wale wadogo ambao unafika unafanya nao vipindi, labda wewe unawalipa, unatoa sadaka pale. Hiyo kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho kina matawi mengi mengi. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo ya kuandaa sadaka yako, ya kuandaa kitu chako kizuri ambacho siku hata ukifariki huko mbele unaweza Mungu atakuangalia nacho ni hiki. So kuna matawi hapa. Shika tawi moja. Shika tawi moja katika huu mti ambao huko hapa. Na mimi siuiti ni mti wangu. Huu ni mti ambao uko hapa, kila mmoja anaweza akaushika. So shika tawi moja. Kwa hiyo shika tawi moja. Shika tawi moja bila kujalisha ni la kama ni usafiri, gharama za usafiri, kama ni sehemu ya kukaa kule kulipia, kama ni sadaka ambayo itakwenda kwa wale watu ambao tunafanya nao vipindi, kwa sababu wengine tunakuta hapo katika hali mbaya. Kuna picha unaweza kuona umependeza, umevaa suti nini, lakini una mazingira magumu sana, umeelewa? So ukitoka pale lazima kuna namna una roho yako ndani ina nifanye kitu, nifanye kitu, nifanye kitu. Lakini kuna wale wengine ambao waga wapo wenyewe hawezi kufanya kipindi mpaka umpe sadaka yoyote ile, umeelewa? Kwa hiyo matawi yako ni mengi, yapo kwenye bando, kwenye hiki, lakini yako kwenye maisha yangu mengine mimi binafsi, kwa sababu unaweza ukafurahishwa pia, huyu anafanya kitu kizuri, so nifanye hiki. Kuna usafiri pia, unaweza ukasema huyu asipande basi tena, tumpe tu usafiri wake, inawezekana. Najua yako ndani ya uwezo wako na unaweza kufanya hivyo pia.
Na sio lazima, lakini Mungu anakutazama hapa. Sio lazima ufanye, mimi nimezungumza tu hapa kama message fulani kukukumbusha, lakini unaweza ukafanya hivyo pia, kwa sababu Mungu anakutazama na anajua namna ambavyo waga unapenda kipindi hiki na namna ambavyo umenufaika toka tumeanza mpaka kufikia sasa. Lakini pia kuna wale watu wengine ambao unakuta toka nimeanza kipindi hivi wameahidi, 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 nitakupa kamera, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Wale wenye ahadi ahadi. Kuna wale waaminifu, akikuahidi kitu anaweza akafanya, na mwingine kama amekuahidi unamjua huyo atafanya, sawa. Lakini kuna wale wa ahadi ahadi zimekuwa nyingi alafu hawafanyagi. Alafu nikwambie kitu, usiahidi kitu, fanya kitu. Yaani kama umejisikia kufanya, fanya muda huo huo. Hata kama hauna, tafuta naye sehemu yote tu uweze kupata, uweze kufanya. Ukisema utafanya, hautafanya, kwa sababu mara nyingi unapotoa ahadi, unaweza ukatoa ahadi kipindi ambacho upo kwenye emotional fulani, yani umeanza kipindi kimekugusa kitu fulani, ukasema ise nitakufanyia kitu fulani, alafu ikapita muda fulani, baada ya hapo ukachanganya changanya na mambo yako mengine, ukasahau ile hisia nini inapungua, kwa baadaye unakuta hufanyi hivyo. Kwa hiyo ikitokea umejisikia kufanya, fanya muda huo huo, usiweke ahadi. Pia kuna wale watu wengine, niwakumbushe kidogo, wale ambao waga toka tumeanza kipindi unakuta hajawahi hata kusupport kitu cha aina yoyote, umeelewa, kusupport kutoa kwa ajili ya Mungu kupitia kipindi hiki hajawahi. Lakini ukirusha mtu kasema yeye ni mchungaji, anaweza kufungua hivi, anaweza kufungua hivi, anakimbia mbio. Uko wapi? Uko wapi mtumishi? Tuma sadaka 500,000, milioni, 200,000, ngapi ngapi ngapi. Alafu tukitokea sisi huyo huyo ambaye kamtazama kupitia hapo, na kila siku huwa anatazama, bana fanya hivi basi, kuna hiki kidogo kimetokea hapa, kuna kamaiki sijui kimeharibika, sijui kuna kanini hiki, anakaa kimya, hafanyi. Lakini ikitokea hivyo mtumishi huyu kaenda kwa huyu, kaja kwa huyu, kajaribu kwa huyu, unahangaika sana, na unaweza ukajikuta unaendelea kuhangaika sana, kwa sababu uponyaji mwingine unatokana na kugusa tu maisha ya mtu. Maisha ya mtu. Unaweza kuwa kipindi hiki kinatazama, mtu anakuja hapa anaelezea anaweza akafanya kitu fulani, ni mtumishi wa Mungu kweli, ana hicho kipawa. Lakini wewe, sisi tuko hapa kila siku tunazungumza, unatutazama hapa, tunakwambia kuna hiki kidogo unaweza ukakisupport, lakini waga haufanyi. So unaweza ukajikuta ukahangaika sana kutafuta uponyaji wa vitu vyako au uponyaji wa mambo yako, kwa sababu ni kama unajisahau, umeelewa? So kumtolea Mungu sio lazima kwenda kule. Kuna uponyaji mwingine unatokana na kugusa tu maisha ya mtu, unatoa tu kwa ajili ya mtu, na hivyo watu ambao wako salama zaidi ni wale ambao wanajiunganisha na madhabahu zile za Mungu, zile zenye powerful, zile ambazo ziko powerful, umeelewa? Wako salama kwa sababu yeye tu waga anasababishaga tu ile kazi ya Mungu pale iende. Huyo hata akijisahau kuomba, akijisahau nini, lakini automatically full time Mungu atakuwa anamlinda pale bila yeye hata kujua. So jiunganishe na hapa pia, kwa sababu hiki ambacho kinafanyika kinafanyika katika roho na kweli. So karibuni sana. Lakini kuna wengine nyinyi waga mnahangaika, mnanipigiaga simu, kuna mtu fulani amemzungumzia mganga fulani, nisaidie bana, mimi nimehangaika muda mrefu sana, watumishi wamenichosha, sijui nini, nisaidie bana niende kwa huyo. Usihangaike na waganga. Unaweza ukafanya tu hapa ukagusa kitu ambacho kinahusiana na Mungu. Kwani uponyaji unatokana na nini? Sikumfurahisha Mungu. Fanya hivyo pia. Utapona na utakaa vizuri pia. So nitaje namba yangu ambayo ni 0672 92 30 92. 06 72 92 30 92. Hiyo iko WhatsApp pia. So yeah, nitafute hapo. Nitafute, unaweza ukanipigia tukaongea, ukanitext WhatsApp au kawaida, na kila kitu kitakuwa okay. Usiweke ahadi, nitafanya, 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 nitafanya. Hautafanya. Huo muda waga haufikagi huo. Mungu akubariki sana.